Hakuna tukio ambalo litafanyika tusipate majibu. Stori ya polisi ikitoka kwenye gazeti ni biashara. Yaani nikikereketwa siku polisi inacheza na kwa swaga raha.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tuko makao makuu ndogo, maanake sasa hivi makao makuu ya Jeshi la Polisi imehamia Dodoma. Kama tunavyojua, miaka miwili au mwaka mmoja na nusu uliopita serikali iliamua kuhamia rasmi Dodoma. Lakini leo tumepata fursa ya kuonana na mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro. Tunajua moja ya jukumu kubwa sana la Jeshi la Polisi ni kulinda raia, usalama wa raia na mali zao. Sasa katika siku za karibuni maisha ya Mtanzania yamekuwa yakitegemea sana hii taasisi, na kiongozi wa taasisi hiyo ndio tunaye IGP Sirro. IGP Sirro, leo tumekuja kukutembelea. Miongoni mwa mambo ambayo tungetaka kufahamu, tangu umeingia katika uongozi, kuna mafanikio gani ambayo yamepatikana mpaka sasa hivi? Ukikaa ukiangalia taasisi unasema haya ndio urithi au ndio alama ambayo nitawaachia Watanzania nikienda kupumzika na kijijini.
Kwanza karibuni sana na ni wakaribishe na nimefurahi kwamba tumeonana muda mrefu hatujaonana. Lakini mafanikio ni mengi sana na nafikiri Watanzania wanaona. Wakati naingia kwenye nafasi hii, kwanza kabla mnajua nilikuwa kamishna wa kanda maalum Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa tuna matukio mengi sana ya unyang'anyi wa kutumia silaha na mauaji ya kutumia silaha pia. Lakini pia mnakumbuka maeneo ya Kibiti Ikwiriri kulikuwa kuna mauaji ya kila wakati. Hiyo nilikuwa kamishna wa kanda, kama mnakumbuka, watu wetu waliuawa sana. Baadhi ya vituo vya polisi na silaha zilichukuliwa nyingi sana. Kwa hiyo mwezi Juni nilipochaguliwa kuwa IGP, hali ilikuwa bado ni tete. Kibiti Ikwiriri ilikuwa matukio ni mengi sana, mauaji, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini walikuwa wanauawa kila siku. Kwa hiyo mimi kwa kushirikiana na watendaji ndani ya polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kupambana na kuhakikisha hali ikawa shwari, na imekuwa shwari kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo ambalo lilikuwa ni tishio kwa Tanzania. Lakini tishio lingine tulikuwa nalo lilikuwa ni ujambazi wa kutumia silaha hii, kunyang'anya nyang'anya kwenye maduka ya fedha Mlimani City, mara watu usikie wamepigwa risasi, watatu wamekufa. Kwa hiyo tumekwenda kwa kweli, nayo tumejitahidi kuhakikisha kwamba unyang'anyi wa kutumia silaha umepungua sana. Na ndio maana utasikia saizi usikii benki inanyang'anya, mtu ananyang'anywa benki au M-Pesa au vitu gani. Kwa hiyo uhalifu wa namna hiyo umepungua sana. Lakini matukio mengine ambayo kidogo yalikuwa yanajitokeza tokeza ilikuwa ni mauaji ya albino kidogo, lakini nayo ni kama yamekwisha. Na hata mauaji yanayotokana na imani ya ushirikina pia ukiangalia kitakwimu yamepunguza. Kimsingi niseme kwa ujumla, kwa miaka hiyo ambayo nimekuwa IGP, matukio mengi sana ya kiuhalifu yamepungua ukilinganisha na huko nyuma. Ndio maana nilikuwa nasema kuna siku niwaambia Watanzania tukumbuke tulikotoka pia, na tukumbuke tulikotoka. Lakini ukiacha hiyo kwenye uhalifu, lakini pia kwa nidhamu, askari wetu, matukio ya nidhamu yanajitokeza mara moja, lakini tumekuwa tunachukua hatua sana kwa askari wabovu, na ndio maana hatuoni askari wengi kujishiriki kwenye matukio haya ya silaha. Huko nyuma unaweza kukuta askari mmoja ameshiriki anakamatwa, lakini utaona imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hata kwa upande wa nidhamu, ni kushirikiana na viongozi wenzangu ndani ya jeshi tumejitahidi sana. Lakini ukija kwenye kuimarisha jeshi, mafunzo mengi sana yamefanyika, mafunzo mengi sana.
Mafungo ya weredi, kwa maana kwamba mafunzo ya utayari, ile tunasema medani za kivita. Siku hizi polisi officer hawezi kusikia kuna jambazi mahala akaistate kwenda, kwa sababu tayari wako vizuri sana. Na juzi nafikiri mmeona mafunzo ya medani za kivita. Na hii ni pia mafunzo ya weredi, kwa maana kwamba mafunzo ya ndani, indoor training, tumefanya kwa kiasi kubwa sana sana. Lakini ukiangalia, ukipita kwenye vyuo vyetu utaona kuna majengo mengi nimeongeza, yamejengwa majengo mengi. Kwa mfano ukienda DPA pale chuo chetu cha maofisa, ukiingia pale ukaangalia ni tofauti tofauti kabisa. Lakini pia kwenye mikoa yetu haikuwa na ofisa makamanda. Baadhi ya mikoa ukienda sasa hivi utaona Mara wanajenga, Songwe wanajenga, karibu mikoa yote sasa inakuwa na ghorofa mbili kwa ajili ya makamanda wa mikoa, hawakuwa na hizo. Kwa hiyo ni vitu vingi, nikianza kusimulia ndugu yangu utachoka, ambavyo nikisema hata leo nikisema wakisema Sirro una step down, nitaacha alama kubwa sana ninavyohisi mimi. Sasa siwezi kujua Tanzania, akiwa Tanzania walinipa hiyo kazi, wao ndio wanaweza kaniassess vizuri.
Sasa hivi kumekuwa na ukuaji wa teknolojia. Wanasema kila kitu kinakwenda kidigitali. Ndio maana unakuta hata sisi vyombo vya habari tuna hiyo Mwananchi Digital na nini nyingine. Jeshi la polisi linakwenda vipi na hili wimbi la ukuaji wa teknolojia?
Tuko vizuri sana kwa sababu kwanza tuna commission inashughulikia mambo ya teknolojia, lakini ukiangalia tuna website zetu, tuna website yetu tunayo, na makamanda wengi almost wana email zao na tunawasiliana sana. Lakini training yetu ni kubwa, tumekuwa na training nyingi sana za mambo ya cyber na ndio zinatusaidia. Ndio maana sasa hivi tukio ukilifanya sijui utafika wapi. Kwa hiyo tumepata training nyingi, watu tumewapeleka nchi mbalimbali kuwa trained. Lakini hapo forensic kwenye maabara yetu ya iko vizuri, iko vizuri sana. Kwa hiyo kwa Kiingereza nasema kwenye capacity building tumetrain watu wetu sehemu mbalimbali. Lakini kikubwa tunatumia sana watu wa Interpol. Interpol wanafanya sana training kwetu. Interpol. Unajua majeshi yetu haya bila mafunzo hamwezi kupambana na haya makosa ambayo yanatokana kimtandao. Kwa hiyo tunaendana na wimbi lililopo na kuhakikisha kwamba tusiwachwe nyuma sana kwenye mambo ya dijitali.
IGP umezungumzia miongoni mwa mafanikio ni kupunguza ujambazi na uhalifu mbalimbali lakini katika siku za karibuni ndio tumekuwa tukisikia au tukipata taarifa au tukiona matukio mengi au yakihusisha watendaji wa jeshi la polisi. Kwa nini hali hii, wakati unasema kuna mafanikio makubwa, kwa nini hali hii imekuwa ikijitokeza sana sasa, na mnachukua njia gani hasa kuhakikisha kwamba mnadhibiti?
Kwanza unajua tatizo linalotokea waandishi wa habari, unaposema matukio mengi alafu bila kuwa na takwimu unakuwaga sio sawa. Unasema matukio mengi, ni vizuri ukauliza chombo kinachohusika chenye takwimu. Mimi nikiangalia matukio ambayo yanaonekana kuongezeka ni matukio yanatokana na maadili tu. Ukikuta kwa mfano polisi anakiuka maadili, ujue ni hajatumwa na jeshi, na ni yeye binafsi kwa tamaa zake ameshika kwenye hiyo. Ukiona matukio mengi ambayo yanafanyika, baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, mke kamuua mume, mume kamuua hivi, hivyo vitu, changamoto ni maadili tu, kwa sababu kuna makosa ambayo polisi kama polisi inaweza kuzuia, lakini kuna makosa ambayo polisi kama polisi, hata umlete polisi kutoka wapi, hawezi kuzuia. Kuna makosa ambayo ya visasi, mtu na mtu, family na family wana visasi.
Polisi kama huna habari huwezi kuzuia, yatafanyika tu. Kwa hiyo makosa mengi ambayo sasa wananchi wanasema makosa yamekuwa mengi na wanajaribu kulitupia, kulilalamikia jeshi la polisi, unakuta si sahihi sana, kwa sababu ni swala kubwa la watu kukiuka maadili. Na huwa anasema sisi tunafanya doria ya kimwili, lakini doria ya kiroho inafanywa na watu wengine. Ukishajua kuna Mungu, ukishajua kesho kuna kuwajibika, ukishamuua mwenzako, ile inasaidia sana. Juzi mmeona watendaji wa kanisa kule Njombe, mmoja anamuua mwenzake kwa sababu tu anajua kwamba huyu mwenzake atatoa ushahidi dhidi yake kwa wizi aliofanya. Tukio kama lile, polisi ofisa analizuiaje? Unakuta ni kitu mtu anacho, na kikubwa unakuta hana hofu ya Mungu. Kwa hiyo hii doria ya kiroho kwetu ni jambo la msingi sana. Kwetu ni jambo la msingi sana. Sisi kwa upande wetu tunapambana kuhakikisha kwamba anayefanya tunamshughulikia. Na niwaambie, ningekuwa waandishi wa habari wanataka kujua takwimu, hakuna tukio ambalo litafanyika tusipate majibu. Ni matukio machache sana. Naweza kusema kwa almost 90% tukio likifanyika la mauaji lazima wahusika wapatikane. Kwa mfano nilikuwa naangalia matukio kama lile la Mwanza, wote walipatikana. Na ukiona tukio la Mwanza ni kwamba mtu alikuwa anadaiwa milioni 2 tu. Katuma muuaji kutoka Kigoma kaenda kuua. Tukio lililotokea Rukwa, bwana mmoja alikuwa anamdai mama mmoja shilingi 20,000, alimuuzia mahindi mbegu. Kaenda kumwambia bwana nipatie hela yangu. Mama akamwambia bwana sina hela, uje wakati mwingine. Mchana mchana. Wakatafuta panga, akaenda akafyeka mama na watoto akaua. Tukio lilotokea lile la Dodoma, ukiangalia yule bwana mke wake na watoto wote. Yule bwana alikuwa anadaiwa laki, nafikiri sijui 200,000, alikuwa anamtengenezea mkaa mashambani. Unajua? Kaja kumdai 200,000, yule bwana akamjibu vibaya. Wale wakaja wakalala mahala fulani, nyumba fulani, wakalala, wakaenda wakamuua, wakarudi. Mazingira kama hayo. Kwa hiyo kimsingi nasema matukio ambayo polisi anaweza kulalamikiwa mara nyingi ni matukio ambayo labda ya kuwania mali, labda matukio ya nguvu. Lakini matukio yanayotokana na maadili, polisi anafanyaje? Kwa hiyo tuna kazi sisi kama polisi, kazi ya kwanza tunaifanya ni kutoa elimu. Lakini elimu hii haiwezi kufanywa na jeshi la polisi peke yake. Kulaumu polisi sio mwarobaini wa tatizo. Mwarobaini wa tatizo ni wadau wote kukaa chini na kuona tunafanyaje. Na pia watu lazima waelewe, polisi wanaoajiriwa polisi hawatoki Marekani, wanatoka kwenye jamii ya Watanzania. Kwa hiyo kama kuna mtu ameajiriwa kutoka kwenye familia na ni mhalifu, wakati mwingine watu hawabadiliki. Lakini tujiulize, wewe unapokuwa umezaa watoto wako watano, wengine wanafikia watoto 20, hao watoto wako unajua wana tabia zao zikoje? Je, unaangalia kwenye familia yako kuna wahalifu kiasi gani? Kwa hiyo kuanzia kwenye familia, ninaamini kwamba tukishakuwa na familia bora itasaidia kufanya watu wasifanye mambo ya hovyo. Sasa nirudi kwa msingi wa swali lako, ni kwamba matukio yanayotokea sasa sio kwamba nyuma yalikuwa hayatokei, yanatokea. Lakini sasa hivi kwa sababu ya hali tulionayo, kitu kikitokea lazima kitafahamika tu. Lakini wahakikishie Watanzania kwamba nchi yetu very stable. Mimi nasafiri nje na mama mmoja alikuwa anatukabidhi hapo pikipiki saa hizi ana mwaka wa 4.
Ananiambia bana, tunapambana huwa kuja Tanzania hapa, kila mtu anataka aje Tanzania. Sasa mtu unakaa unajiuliza, hivi Tanzania unaweza kurudisha kulinganisha na Kenya? Hamna. Tanzania unaweza kurudisha na DRC? Hamna. Tanzania unaweza kulinganisha na Mozambiki? Hamna. Hao watu wanaosumbua kwa Mozambiki wengi ukiona wanasema Tanzania. Kwani walikimbia Tanzania kama jeshi lilikuwa halifanyi kazi? Hivyo hawapendi kukaa hapa kwa ndugu zao. Kwa hiyo assessment, wakati mwingine unakuta mtu amejifungia kwenye chumba hawezi kufanya thorough assessment. Kwa nini tunataka kwenda kuwasaidia watu wa Mozambiki? Hawana sovereign state, si wanayo? Hivi kweli tungeraza damu hapa? Ndugu yangu, hata mngekuja kuniona kweli hapa. Kwa sababu mkumbuke mimi wakati ule ofisi hii walikuwa wanajaa au wanasiasa. Uchaguzi uliahirishwa mara ngapi? Mtu tu kwenda kutoka hapo kupita kwenda hapo Kibiti hawezi kwenda. Wanasiasa wote wamejaa hapa, niwape bodyguard, wanazunguka wamekaa kwenye magesti hapa. Haya mabenki yalikuwa kupigwa kama mchezo, sio? Kwa sasa kuna vitu ambavyo ile thorough assessment ikawa inafanyika, wakajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Na sasa nyinyi waandishi wa habari muiangalie. Wakati mwingine unaweza kumchukia mtu, unaweza kumchukia mtu kama Sirro, lakini usichukie institutions. Unaweza kumchukia Sirro kwa sababu labda kuna kitu kwa kukwaza, lakini usichukie institution. Sirro atatoka, lakini institution, umuhimu wa institution inabaki pale pale. Sirro anaweza akatimiza wajibu wake, lakini ukamchukia kwa sababu ya wajibu wake. Mchukie Sirro kama Sirro, lakini usichukie institution, kwa sababu institution inafanya kazi kubwa. Lakini kwa mfano tukio la Mtwara, Kafanya mtu, umefanya watu, jeshi limekuwa wazi, limewakamata wote na kuwapeleka mahakamani. Sasa hapo polisi walitakiwa IGP afanye nini? Afiche, asiwapeleke mahakamani.
Walikuwa wanajiuliza watu, kwa nini imechukua siku nyingi sana? Kwamba mpaka jeshi la polisi limekuja na mpaka vyombo vya habari ndio vimeanza, ndio jeshi la polisi limechukua.
Kwa sababu tukio limetokea mwezi wa 10. IGP amepata tarehe 17 mwezi wa kwanza, ndio upelelezi wa nguvu unaanza kufanyika. Sasa unafikiri kama mtu amefanya yale mauaji mpaka kwenda kuonyesha mwili alitupa wapi ni kazi ndogo? Alafu ujue tunadili na watu ambao ni police officer. Hivyo nafikiri mtu wa kawaida tu angeenda tume angeweza kuliuli chochote? Kwa hiyo ukiona mpaka polisi amekwenda mwezi wa 10 kapata mwili hapa, kapata wote hapa, ningetegemea watu wanasema polisi sasa haina mchezo na mtu. Lakini sasa maswali yanakuja, kwa nini?
Na wanakuja kwa nini? Na wanasema pia wanapata wasiwasi kwamba inakuwaje jeshi la polisi linajichunguza lenyewe? Yaani huo nani walali wanaopata wapi?
Kwa hiyo hizo ndio sasa, kama huwezi kuamini chombo chako hicho, kwa sababu kama huwezi kuona kazi walioifanya mpaka mwili wameweza kugundua mwili nani wamefanya, sio kazi rahisi. Unajua tatizo letu ni kwamba watu wengine kila mtu anajifanya ni mpelelezi. Kama nimefanya brother tukio la namna ile mpaka nikupeleke, sio kazi rahisi. Umeelewa ndugu yangu? Sio kazi rahisi. Na kesi bila unakwambia bila postmortem, bila ripoti kujua kwamba mtu kweli amekufa, huwezi. Mtu angeweza kusema huyo mtu amepotea. Kwa hiyo kimsingi, kwa mujibu wa swali lako, nikwambie kwamba kwa kweli tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa nchi yetu, mali na watu wetu. Lakini kama unavyojua jeshi la polisi linasimamia sheria na kuna baadhi wanavunja sheria. Sasa hawezi watu wakapenda hilo jeshi la polisi. Hilo ni la kwanza. Lakini pia story ya polisi ikitoka kwenye gazeti ni biashara.
Unajuaje kama ni biashara basi?
Sasa bwana, niko jeshini, bwana mdogo miaka 30, kwa sababu ukiandika habari nyingine ya maendeleo si ya tumbaku, nani ataenda? Kwa hiyo lakini ni washauri swala la Kuandika tunafanya nini maendeleo hivyo. Nafikiri kwa mfano mauaji yanayosemwa, nafikiri nchi zingine hayafanyiki, lakini watu wanaangalia maslahi ya nchi zaidi, kwa sababu unaweza ukaeleza kitu cha kimaadili, huyu kafa, huyu kafa, ukafanya watu wengine, ukajenga nchi kwamba nchi ina matatizo makubwa. Kumbe kuna mambo mengine ambayo hata iwe wapi huwezi kuzuia. Kwani Marekani mke na mume hawauani? Kwanza divorce rate kule ni kubwa, homicide kule ni kubwa, kwani wanaandika kwenye magazeti. Kwa hiyo kuna kitu wakati mwingine uzalendo ni jambo la msingi. Hatusemi wafiche matukio, lakini uzalendo ni jambo la msingi. Lakini statement yangu ni ile ile, kwa sababu unajua sasa mimi baada ya kupeleka, wanaona kama mimi ndio nimempeleka Mbowe. Lakini mimi kwa hiyo hebu niambie, Chadema atanipenda? Hamna, hamna. Hata kama nilikuwa natenda haki, na kwa sababu natetea Watanzania kwa nafasi niliyopewa. Sasa kwa sababu Watanzania hawajui ilikuwa imekuwa plan nini, wataona Sirro ni mbaya, lakini tungesubiri akafanyika yale.
Hali ingekuwa mbaya zaidi.
Kulikuwa baya. Sasa kwa hiyo kuna watu ambao kwanza leo wakisema Sirro ameondoka watafurahi sana kwamba huyu bwana alikuwa ni tatizo. Lakini kimsingi ni kwamba institution ina heshima yake na inafanya kazi kubwa sana kwa Tanzania. Kwa hiyo mapungufu yanapotokea haya, wale wanaofanya mambo ya hovyo tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Ni kuomba Tanzania watupe ushirikiano. Lakini viongozi wa dini, viongozi wa siasa, kila mtu ana nafasi, ana stake ya kufanya kuhakikisha mauaji yanaweza yakapungua.
Siku chache zilizopita katika moja ya hafla ambazo nayo ulishiriki, Mheshimiwa Rais alikutaka au alitaka taasisi yako ijitathmini, na baadhi ya watu huko nje wakawa na moja kwa moja kwamba IGP Sirro ajiuzuru. Wewe uliipokeaje ile, au katika wakati ule hali yako ilikuwaje haswa?
Mimi ilikuwa safi sana. Ilikuwa safi sana. Unajua kwa nini ilikuwa safi sana? Kwa sababu kama kuna kitu umekifanya kwa nia mbaya utasononeka. Lakini kama kuna kitu unakifanya kwa nia njema huwezi kusononeka. Na kama kuna kitu kimefanywa kwa nia ovu ndani ya institution umechukua hatua, ndio wajibu wangu. Na swala la kutoka kwenye IGP wala si swala la ajabu. Kwani mimi ndio nimeanza kuwa IGP? Sio wa kwanza. Halafu ni dhamana ya Watanzania, sio? Ikifika mahala wakasema nakimbia kwenda Butiama kuchunga ng'ombe tu, wala kwa sababu ni mchango wangu nimeufanya. Ukifika mahala ukafika mwisho, wala haina shida. Maana hivi viti vya umma hivi. Ndio maana hata magari yale ninayotumia, mkiona ule msafara wanasema haya ni magari ya Watanzania tu. Kwa hiyo lazima na mimi nisaidie ninunue labda pickup yangu nikitoka na mimi niwe na ya kwangu. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, mimi nilikuwa very stable. Ukishakuwa kwenye nafasi yangu hiyo unakuwa stable sana unless unaona matatizo. Kile kitu umekifanya kwa nia njema, huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Na bahati nzuri ndivyo nilivyoumbwa.
Miongoni mwa nani yako hapo kawa nazungumzia ofisi yako hapa ilikuwa inajaa sana wanasiasa wakiomba wakati huo wapate escort ya kwenda Kibiti na matukio mengine. Katika miaka 5-6 hii kumekuwa na lawama kubwa sana kwa baadhi ya wanasiasa na baadhi ya vyama huko wakilalamikia jeshi la polisi limekuwa kikwazo cha wao kutekeleza shughuli zao, kwamba mnatoa kibali, mnasema intelijensia inasema kwamba kutakuwa na vurugu. Hoja wakawa wanajenga, kwa nini nguvu msiitumie kwenye kulinda, mnakwenda kuzuia mikutano yao?
Sasa mikutano yao kwa maana wanasiasa wote, sio? Au unataka kusema labda wasema vyama vya upinzani
Wanasema sana upinzani,
wanasema kwamba tunawazuia kwa nguvu sana.
mnasema wanafanya sehemu fulani, mnapeleka ulinzi zaidi kuzuia. Anasema ile intelijensia ambayo imewaambia kabla, kwa nini msiitumie hiyo kupeleka ulinzi wakafanikisha ile mkutano wao?
Sasa unajua hilo mara nyingi linakuja kwenye utendaji.
Kwenye utendaji. Ni lipi unatakiwa kulifanya? Usubiri tukio baya litokee kuwe na madhara makubwa au uzuie kabla? Na kwa nini nifanye nguvu ya kwenda kulinda wakati hilo swala linaweza likaahirishwa alafu wakafanya wakati mwingine? Unajua vitu ni swala la kutoa kipaumbele tu. Kwa mpaka nije nilinde kwa nguvu zote wakati mbona kuna threat kubwa. Kwa nini hiyo kitu kisiahirishwe kafanya wakati mwingine? Huwa nawapa hiyo option kwamba sasa nyinyi nafikiri leo msifanye kwa sababu kuna haya 1 2 3, lakini mnaweza mkafanya wakati mwingine. Lakini mara nyingi huwa nawaambia pia sisi polisi wa mwisho, ukiona kama umekuwa aggrieved unakwenda kwa waziri. Waziri si mwanasiasa mwenzao. Kwa nini hawaendi kwa waziri? Sheria ipo. Lakini bila amani si unajua hakuna siasa. Sasa hawa walikuwa wote wamejazana ofisini kwangu huko, walikuwa wanakwenda Kibiti. Na hayo wanayasema si kwa sababu tu kuna amani. Mwandishi, wewe bana rafiki yangu unayejua.
Mimi sijui, nataka kufahamu kutoka kwako intelijensia inafanya
Hivi kukiwa kuna vurugu kuna mtu ataenda bungeni pale?
ngumu.
Kwa hiyo yote haya ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, huwa ni kwa sababu amani ikishakuwa kubwa. Amani ikishakuwa kubwa. Na hata kwa mfano nilikuwa nawaambia maofisa wenzangu, wakati mambo yameuma pale Kibiti, alafu ukazungumzia habari ya mtu kuua mke wake ndani ya gesti, ungezungumzia habari ya gesti hapa, nani angekusikiliza? Kwamba napeleleza habari ya hii gesti, mtu ameua mke wake, unaacha Kibiti. Waandishi hao ndio wangesema, yani sio badala ya kwenda Kibiti anazungumza. Sasa hapo ndio ningesema huyu bwana ameshindwa bwana.
Hapo ndio tungesema ujiuzuru zaidi.
Sasa ameshindwa, yana mambo ya guest, mtu na mume wake yanamhusu nini bwana? Wewe sisi sasa problem kwa sababu hayo makubwa hayapo. Sikatai kwamba ni madogo, lakini haya by itself hayawezi kumalizwa na jeshi polisi. Haya tunahitaji nguvu ya pamoja, watu wote tushirikiane tuyazuie. Na jana nilikuwa naongea mara nikasema, sasa mtu kafa, kaua mke wake, tunamkamata, ushahidi upo, naye anakwenda ananyongwa. Watanzania wawili wamekufa. Kwa hiyo nguvu tuweke kwenye kuzuia. Kwa sababu hao wanakufana hao walioua, wameua watu watano, walikuwa watu watatu wanne nafikiri walihusika kule Dodoma. Kwa hiyo wameua watu watano, watu watatu wanne, ushahidi ukithibitisha wakanyongwa. Si tayari watu wangapi? Watano ongeza wanne, watu 9 wamekufa. Sasa hapo umesaidia Watanzania. Kikubwa tujitahidi kuhakikisha kwamba tunazuia kabla tukio halijatokea makosa ambayo
Ningependa kujua miongoni mwa malalamiko au changamoto zilizokuwa zinasemwa huko nyuma ni uhaba wa vifaa na vitendea kazi pamoja na makazi ya askari polisi. Katika kipindi chako hiki, haya matatizo umeweza kukabiliana nao au umeweza kuyatatua kwa kiwango gani haswa?
kwa kiasi kikubwa sana tumejitahidi kwa kweli. Serikali yetu kuanzia kwa Mheshimiwa marehemu Magufuli mpaka mama wamejitahidi sana. Ukienda hata hapo Kunduchi unaona majengo, ofisi nyingi sana zimejengwa. Hatuwezi kumaliza tatizo kwa wakati mmoja, kwa sababu jeshi lenu lina askari wengi karibu 40,000 na kitu. Kwa kusema kazi kwa mara moja na yote kwa polisi peke yake, kuna magereza, kuna TPDF, kuna nini. Kwa hiyo sio rahisi kwa kweli. Mimi niseme serikali yetu imejitahidi sana kusupport.
Na kuna jambo jingine ambalo miongoni hata wewe pia ulipata kuipigia kelele kuhusiana na mlundikano wa mahabusu kwenye vituo vya polisi pamoja na magereza. Na nakumbuka ukatoa maagizo kwamba hata zile kesi za madai polisi wasikamate watu wakapeleka nani ziwe zinakwenda mahakamani. Nataka kujua huu ufuatiliaji wa hili jambo mpaka sasa hivi bado kuna malalamiko hayo, kesi nyingi sana zimekuwa watu wakikaa.
Zimepungua sana kwa sababu kesi za madai sio rahisi zikaenda mahakamani, maana kesi ya madai ni madai. Lakini tulichofanya ni kwamba zile kesi ambazo ni ndogo tumetoa maelekezo miezi 6 ziwe zimekwisha, na kesi kubwa tumesema mwaka mzima moja yao umekwisha. Lakini kila baada ya miezi mitatu RPC, ofisi ya DPP, magereza, I mean RPO, Na watendaji wengine wanapita kwenye magereza zao zote kufanya kuangalia cases zilizoko. Zile kesi zinaonekana ambazo hazina mashiko huwa zinaondolewa mahakamani. Kwa hiyo effort kubwa inafanyika, wanafanya kila wakati kufuatilia hiyo. Na kesi za namna hiyo zimepungua sana. Pungua sana. Na of course na Mheshimiwa Rais amesisitiza sana hiyo, kwa hiyo tumeifanyia kazi sana.
Kumekuwa na malalamiko huko sisi wengine madereva huko barabarani kwa askari wetu wa usalama barabarani. Makosa, kuna maeneo mengine wanasema hili ni kosa tu la kuelimishwa, lakini tunaandikiwa faini. Zipo taarifa mtaani na ndio maana tunasema tupate uhakika kutoka kwako. Kuna commission yoyote huwa wanapata traffic kwa ajili ya kukamata watu, au kuna malengo yoyote huwa mnawekea traffic wakitoka asubuhi kwamba fulani Salehe ukakusanya kiasi fulani?
Malengo ya namna gani hayo?
Asubuhi unasema Salehe unaenda Kariakoo, leo kalete makosa 10.
Kwa hiyo huwezi kumpa mtu askari malengo, lo, mbona itakuwa ni tatizo kubwa. Hakuna kitu cha namna hiyo. Sijui.
Mkuu, katika siku za hivi karibuni kumekuwa na malalamiko kwamba sheria ipo inawataka mtu mkimkamata akae saa 48 kwenye kituo, mnamshikilia ndio mnampeleka mahakamani. Lakini hapo malalamiko kwa baadhi ya watu kwamba wengine wanakaa vituo vya polisi wiki moja, wiki mbili bila kupelekwa mahakamani. Hili umeshapata kusikia malalamiko yao na umeyafanyia kazi kwa kiwango gani?
Nafikiri malalamiko yameanza leo. Hayo kuna makosa ambayo hiyo sheria ya masaa 48 haiwezi kuwa govern nayo. Kwa mfano kesi ya fraud huwezi, kesi ya mauaji, makesi mengine, makosa mengi ambayo hayawi govern na hiyo masaa 48. Lakini wakati mwingine changamoto, unajua mjini cosmopolitan kama hapa, mtu ametoka Musoma kule amekuja hapa hana ndugu, umemkamata, sio? Kesi ni bailable, abusive language, labda lugha matusi, unamwachia alafu unafanyaje? Hana mtu wa kumdhamini. Kwa hiyo inatokea mara moja moja, si kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mahabusu zetu kila baada ya masaa 6 mtu anatakiwa akague mahabusu. Kwa hiyo kama mtu ana kesi ni kesi ambayo unaweza kumpa mtu dhamana na amekaa kwa kweli zaidi ya masaa 48, ni uzembe wa watendaji tu. Tupate taarifa tuweze kwa kweli kuwashughulikia hao maafisa, si sahihi. Kama kesi ni inatakiwa kupata dhamana na upelelezi wako, manake unaweza kukuta kesi kwa mfano kuvunja na kuiba, bado unapeleleza, unafuatilia, masaa 48 yamekwisha. Sasa nikimwachia huyo mtu kwa dhamana, wewe uliyeibiwa utapiga kelele pia kwamba na huyu bwana amemwachia, ndio maana gari yangu mpaka sasa sijaipata. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwaga na mambo mengi sana. Kwa mtu atafika anasema sasa masaa 48, je, sasa upelelezi huyu mtu alikuwa anapeleleza, maana kitu kupeleleza mpaka nije niende Morogoro, nitoke Morogoro niende. Kwa hiyo kuna changamoto pia kwenye vitu vya namna hiyo.
Miaka ya nyuma watangulizi yako mstaafu IGP Saidi Mwema, Mangu, walikuwa na maboresho au walikuwa na mfumo wa polisi shirikishi au jamii, wanasema ulinzi shirikishi. Polisi walikuwa wanashirikiana na jamii kwenye ulinzi wa maeneo ya kwao na maeneo mengine nje ya kwao. Ile program iko vipi au wewe ulivyoipokea umeiboresha kwa kiwango gani zaidi?
Niboresha sana. Sasa hivi kwa mfano sisi tunapeleka mainspector ambao ni graduates wote wanakwenda kwenye kata, ndio wanakwenda kwa polisi kata kwenye kata zao na wanakaa kule kule, na wao unajua ndio wenye makatibu wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye kata. Kwa hiyo tumepeleka sasa huduma ya polisi mpaka kwenye kata. Hiyo ni ya kwanza, lakini ukiangalia hata vikundi vya ulinzi shirikishi ni vingi sana maeneo mbalimbali. Lakini ukiona vipindi vya elimu tunazungumza sana habari ya polisi jamii. Hata leo tumepokea hapo pikipiki karibu 10 ni kwa sababu ya ushirikishaji wa jamii. Bila kushirikisha jamii huwezi kufanya mambo, huwezi kupunguza uhalifu.
IGP, kuna hapo ulipoanza kusema, unaanza kusema una kwenda kufuga, na tunamfahamu kama sikosei huko karibuni kustaafu. Ukimaliza kustaafu, ukishastaafu, ni shughuli gani ambayo Utakwenda kuifanya kwa nani zaidi?
Mimi shughuli yangu ni kufuga kwa sababu nafuga. Halafu ni kazi ya ukoo hiyo. Babangu alikuwa mfugaji, babu mfugaji. Na mimi nikilala nikisikia ng'ombe anasema oh, ndio napata usingizi zaidi. Na hamtaniona hapa mjini. Yule rafiki yangu wa karibu atanikuta kule Butiama.
Na katika utendaji wako wa kazi ndio hiyo unaosema unamalizia malizia kwenda kufuga huko nyumbani. Ni jambo gani ukikaa saa hizi au katika utendaji wako unasema hili liliniumiza kupita kiwango, sisi tunasema kupita kiasi.
Kupita kiasi maana yake nini?
Yaani lilikuumiza mpaka saa hizi ukikaa ukilikumbuka unasema pengine lisingetokea, nisingekuwa na mawazo ya namna hii.
Unajua siku zote changamoto si ni fursa. Yaani ukikuta jambo linakuwa lenye kuumiza, unakuta linakusaidia kupata majibu sahihi pia. Kwa upande unajua kazi yetu tunafanya kwa umoja wetu, yani collective leadership. Ukifanya kazi pamoja na wenzako, maana huu mzigo huwezi kuubeba peke yako. Ni kazi ambayo wala sio kiwanda chako binafsi. Ni kazi ambayo lazima mnashirikisha wenzako. Kwa hiyo changamoto ikija, mnakaa na wenzenu, mnapata fursa. Unaona ni fursa ya kufanya. Kama nilivyosema, changamoto ya uhalifu inapokuwa mkubwa, mnakaa mnaona namna ya kufanya. Kwa mfano changamoto iliyotokea hii ya mauaji hawa, tumekaa tumeona kwamba tushirikishe wadau wengine kuweza kumaliza kupunguza hii. Sasa unaona changamoto ya haya mauaji amefanya pia nijue wadau wengine ambao nisingeweza kuwajua. Sio, unanielewa? Kwa hiyo huwezi kusema kwenye kazi imeniumiza sana.
Sisi tumekuwa pia tukipata malalamiko au hoja ya baadhi ya wastaafu wa polisi. Anasema wanapokwenda kwenye mifuko yao ya hifadhi ya jamii huko, anaweza akawa amestaafu kwa cheo cha inspector. Sasa mimi vyeo vyenu sivijui sana, lakini anakuta mafao yao bado yana kiwango cha mkaguzi, yani cheo cha chini zaidi. Hayo malalamiko nyie mmeshayapata na huwa mnayashughulikia kwa kiasi gani? Maana unasema kasi ya cheo ambacho anastaafu nacho kinakuwa ni kubwa, lakini anapokwenda kule anakuta malipo ni ya cheo kidogo.
Sasa hiyo mara nyingi labda ni ya watu mmoja, wawili, watatu. Sio kitu ambacho nakiona ikitokea tunakishughulikia. Kwa sababu ukishakuwa na watu wengi mapungufu kama haya yanatokea. Wala sidhani kama huwa ni issue kubwa kabisa. Kwa sababu mwisho wa siku kama kuna tatizo tunachukua hatua, linaisha tatizo. Tatizo lingekuwa kubwa kama ingekuwa inatokea kwa watu wengi.
Labda pengine kwa sababu kwa kuwa na teknolojia hii wanaona kimbilio rahisi inakuwa ni kwenye vyombo vya habari.
Vyombo vya habari.
Na nyie taarifa zinapotokea kwenye vyombo vya habari huwa mnavionaje vyombo vya habari?
Mimi huwa na kwanza navichukulia positively kwamba unapofanya kazi ni vizuri ukapata mrejesho, na vyombo vya habari vinaleta mrejesho. Lakini mbaya zaidi ni kule anapoleta mrejesho ambao sio sahihi. Ningetegemea kwamba vyombo vya habari ni professionals, ni watu wenye weledi. Kwa hiyo kama wanatuambia kitu ambacho ni sahihi kitatusaidia kujirekebisha. Lakini kama ukikileta jambo ambalo tu kwa sababu unamchukia mtu fulani si sahihi sana, au kwa sababu unataka kufanya kitu fulani kwa manufaa yako binafsi na kwa sio sahihi. Kwa sababu tunajua kwamba vyombo vya habari ni vya wananchi. Kwa hiyo kama kuna mrejesho wa wananchi kwetu kutuambia, maana sisi tumeajiriwa na wananchi. Kwa hiyo wanapoleta mrejesho kupitia kwenu, safi, tunajirekebisha. Lakini sasa inapokuja habari ya kuta mtu ameleta taarifa za kwake kwa sababu ya interest yake, hapo ndio unasema hata hao wanafanya hivi. Lakini mimi positively najua nikiliona hata kwenye gazeti nauliza kwamba kuna nini kwenye huo mkoa, wataniambia, atasema fuatilieni mniambie. Kwa sababu kuna vitu vingine naweza pia nisiambiwe. Sasa nikiona kwenye gazeti najua kuna kitu lazima nifuate. Kwa hiyo inatufanya wakati mwingine tujisafishe. Lakini wakati mwingine inatufanya tushindwe kujisafisha kwa sababu unakuta taarifa ambayo inatolewa si sahihi. Lakini ikitolewa sahihi inanisaidia.
Gazeti la Mwananchi lilikuwa la kwanza kutoa ile taarifa ya askari wenu kule Mtwara. Ulipolisikia au ulipoona au ulipopigiwa simu, nani yako ilikuwaje kwanza?
Kwanza sasa umetoa taarifa baada mimi kuwa nimeshapata taarifa. Kwa hiyo ninaona kawaida nijua lazima watatoa tu. Si nilikuwa nayo na nikawaambia watoe. Kwa hiyo habari ya kutoa wametoa kitu ambacho mimi nakifahamu. Sasa kitu ambacho unafahamu kitatoka, kikitoka na umeshachukua hatua, kuna ubaya.
Mimi nilifurahi kwamba mmetangazia wananchi wajue jeshi lao limefanya kazi vizuri, ingawa sasa interpretation sio. Mimi nilitegemea kutakuwa na interpretation positive, lakini nikaenda negative. Lakini kwa sababu tumetimiza wajibu wetu.
Hapa Dar es Salaam kuna mwezi wa 12 kulikuwa na familia za watoto watano wadai walichukuliwa na askari, na bahati mbaya walijaribu kwenda kwenye vituo vyote hawakupata ndugu zao, na mpaka leo hilo hajapata, na wamejaribu kwenda kwenye wakuu mbalimbali na wenyewe hawajapata majibu sahihi. Tunataka kujua hizo taarifa zilikufikia, na kama zilikufikia ulichukua hatua gani?
Hiyo nilielezwa, lakini niambiwa wafungue jadala la uchunguzi alafu tufuatilie. Kwa hiyo makao makuu pia inafuatilia hilo swala tuweze kujua kuna nini.
Tunaomba tujue ili jumba ni kubwa mno. Ni vitu gani huwa unavimisi baada ya kumaliza kazi? Zamani labda ulikuwa unapenda kwenda labda Msondo Ngoma, lakini sasa hivi inakuwa ni ngumu. Vitu gani unavimisi ukiwa kwenye hii cheo huko nje? Lakini kitu cha pili, maisha yako ya kawaida ukiwa nyumbani, nini unapenda kufanya? Karibu.
Ya mimi huwa napenda sana kusikiza muziki nilipokuwa kijana. Na sasa muziki saizi mingi unakwenda saizi kwenye ma night club. Sasa night club IGP ukionekana huko ni songo mbingo. Kwa hiyo huko sasa hivi hata wanakwepa sana, sifiki huko. Lakini mimi la pili napenda kufuga sana. Mimi ni mfugaji. Nafuga ng'ombe, kuku, mbuzi. Kokote nikikaa lazima nifuge. Timu yangu ya polisi ipo. Yaani nikikereketwa siku polisi inacheza na kwa raha. Kwa sababu timu yangu akifungwa, hata nikienda Simba Yanga ikicheza na timu yangu, Simba ikicheza na timu yangu. Kwa hiyo mimi bana ni mkereketwa wa polisi Tanzania.
Sasa polisi haifanyi vizuri, mikakati yenu basi ya kuweza kuisaidia
Haifanyi vizuri vipi? Kwani tuko kwenye namba ngapi? Kwa sababu ni huwa napenda watu niwaambie, watu kama hizi timu Simba na Yanga professionals wanatumia fedha ngapi? Lakini sisi timu zetu tunatumia Watanzania, zinatumia polisi wale. Hao wanakula hela nyingi sana. Kwa hiyo hata Yanga Simba akitufunga mimi wanaona ni kawaida tu. Kwa sababu wana a lot of professionals wanatumia fedha nyingi, lakini sisi tuna develop wa Tanzania wale wale. Kwa hiyo mimi nafikiri nimekujibu.
lakini una chembe chembe.
Ah, unaona. Jamani, karibuni sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ndo tunafikia mwisho wa mahojiano yetu na mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Simon Sirro, na kama mlivyosikia, Tanzania niko nchi ya viwanda, na IGP Sirro anasema ikifika mwakani mwezi wa 3 atakuwa pale kijijini, ng'ombe, mbuzi wanamuhusu, na nchi ya viwanda inahitaji nyama, inahitaji ngozi. Hapa ndo mwisho, tunashukuru sana. Siku nyingine tena, kwa heri.